Nuru ya Asubuhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, naomba tusome aliyoyaandika Ibn Kathir kwenye Albidayatu wan-Nihaya, lakini Al-Imam Ahmad bin Hanbal kwenye musnadi yake juzuu ya kwanza, Al-Imam Suyuti kwenye Ad-Durrul Manthur, na vile vile Al-Imam Tirmidhi kwenye sunani yake Sunanu Tirmidhi. Mabwana hawa wamenakili hadithi kutoka kwa Muttalib ibn Abi Widaa inayoelezea kwamba Mtume amewahi kuja kwenye mimbar, lakini kana kwamba ameelezwa jambo. Alipofika kwenye mimbar akapanda akasema, mnanijua mimi ni nani? Wakasema wewe ni Rasulullah. Akasema sawa, lakini mtambue mimi ni Muhammad bin Abdullah, na Mwenyezi Mungu amewaumba viumbe wote akanifanya mimi ni kutoka lile gurupu bora lililoumbwa na Mungu. Thumma ja'alahum firqataini faja'alani fi khairihim firqa, alafu Mungu akawaumba makundi mawili, lile kundi bora ambalo ndio ameumbwa mtume ndani yake akaligawa mafungu mawili, mtume akamfanya kwenye huu upande wa mbora zaidi kuliko yoyote. Thumma ja'alahum qabaila faja'alani fi khairi qabila, alafu akayafanya makabila, mimi akaniweka katika kabila bora zaidi kuliko kabila lolote. Thumma ja'alahum buyutan, alafu akafanya ni familia, faja'alani fi khairihim baita. Allahu akbar, akanifanya ni katika nyumba bora, katika kaya bora kuliko kaya yoyote. Wa khairuhum nasaba au wa khairahum nasaba, na akanifanya ndiyo mwenye nasabu bora zaidi kuliko yoyote. Kwa hivyo hakuna mtu ana nasabu bora zaidi kama nasaba ya Mtume Muhammad. Hakuna mtu familia yake ni bora zaidi kama familia ya Mtume Muhammad. Hakuna mtu ni bora zaidi kama fuko la Mtume Muhammad. Hakuna mtu ni bora zaidi kama kabila la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu tunakuomba tupe nguvu na taufiki, tufanye vikao vya maulidi vikubwa kwa ajili ya kumtangaza mtu huyu bora kuliko mtu mwingine yoyote.
نبينا